KASACO TV, we make it happen.
Yes, uhali gani? Niko namna gani umejisikia vizuri kwa siku ya leo? Bana, sisi huko mwisho wa reli katika ardhi ya kambini Nyarugusu hatuko vizuri kabisa. Tumempoteza moja kati ya nguli na producer mkubwa aliyofanya mziki wa kambini kusonga mpaka kufikia hapa tulipo, si mwingine ni Sosi Production. Leo nimekusogezea vijana wakiwa kwenye shooting, lakini pia wakiwa kwenye namna ya kuingiza sauti kwa sababu ya kumuenzi moja kati ya mashujaa ambao tulikuwa nao hapa kwetu kambini Nyarugusu, lakini pia amepotea kwa ajali ya pikipiki. Ni katika eneo hili wasanii ni wengi wanafanya kuingiza sauti kwa kuandaa ngoma kwa ajili ya kumuenzi, lakini pia mambo mengine yatakwenda kufuata huko. Mimi kama Ishara Update naona kwamba si nzuri kabisa nikakosa kuja kuzungukia maeneo kama haya ambao wasanii wenzetu wanafanya kuingiza sauti kwa ajili ya kumuenzi, na sisi ni moja kati ya familia ya tasnia ya wasanii hapa kwetu kambini Nyarugusu. Ishara Update nitakusogezea maoni ya wasanii lakini pia wachipukizi na wale kongwe kwa ajili ya kwenda kutuambia machache kuhusu Sosi Production ambaye tulimpoteza kwa ajali ya pikipiki. Endelea kuwa nami na kusogezea mmoja baada ya mwingine kufanya kipindi kifupi kifupi kwa ajili ya kujua nini wanacho kwenye mioyo yao baada ya kupata taarifa ya kufiwa kwa kiumbe wa ajabu sana Sosi Production. Ishara Update niko na wewe kaka, pole kwanza na samahani sana kwa kukutoa katika harakati.
Asante. Haina shida.
Taarifa ya kifo cha Sosi Production uliipata ukiwa wapi?
Nimepata nikiwa nyumbani, ilikuwa ni jana saa 12, saa 1 inaelekea.
Okay. Okay.
Nikapigiwa simu ghafla na Kabaisa.
Ndio.
Kanipigia simu kwamba Sosi kapata ajali ya pikipiki na apelekwa hospitali, lakini pia taarifa zilizonazo muda ule ule ambao ananipigia simu ndo taarifa za kifo. So nilishtuka sana.
Okay, pole sana. Ni hatua gani ulichukua baada ya taarifa hiyo?
Kwanza nianza kuwapigia watu wengine ili kuhakiki kabisa, kwa sababu taarifa ya ghafla mtu haumwi. Sema taarifa zake za kuumwa, anajua kwamba yupo fresh anafanya kazi vizuri. Lakini ilibidi sasa nianze kuwapigia watu wengine, lakini kila nikimpigia mtu mara nimepata taarifa hiyo ni kweli, ni wengine bado sijapata taarifa hiyo. Ndivyo nilivyoingia kwenye baraza la sanaa nikagundua kwamba taarifa ni kweli, kwa sababu nilikuta tayari wameshaliandika pale, wameshalitangaza kabisa rasmi. Basi nikawa nimeconfirm kabisa moja kwa moja.
Okay. Wewe kama GOAT na uishi wa Sosi Production mlikuwa mkiishi vipi? Ile mkikutana studio au kwenye maisha tu ya kawaida barabarani nini vitu kama hizo?
Sisi hata kwenye maisha ya kawaida tulikuwa tukiishi kama familia sana. Nakumbuka kuna kipindi niendaga show Youth Center, aliwahi kuja na timu yake nzima kama production ambayo nimeizoea mimi, na alikuja pale studio akatusupport kama producer wa kwangu mimi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mara chache sana producer kutoka kwenye show zake na kuja kumsupport msanii kisa event yake au kisa show yake.
Kweli.
Lakini ni producer namba moja ambaye kufanya hivyo kwa show yangu mimi.
Kweli.
Sina mengi ya kumzungumzia sana kwa sababu ndio hivyo kashatotoka, lakini ni producer mwema sana kwa upande wangu.
Ndio hivyo. Okay. Ile kama kumbukumbu ni uishi gani mlikuwa mkiishi mkikutana studio? Yes, ile mkiwa maisha studio ndio kuingiza sauti vitu kama hizo wanafanyia ngoma. Ndiye alikuwa ni mtu wa namna gani?
Alikuwa ananitania sana. Na kulikuwa kuna lugha yake moja anaiongea hivi, sijui ya Kiganda ile.
Okay. Yes.
Ilikuwa inanichekesha sana. Kila nikifika nakumbuka.
Okay.
Na akikumbuka hivyo basi ananitania hiyo kauli. Alafu mimi nilikuwa sielewi nini maana yake yani.
Yes.
Kwa hiyo nikirekodi vizuri anaongea hiyo kauli.
Okay.
Kwa kila nikirekodi vizuri tu lazima aongee hiyo kauli. Ni ya Kiganda. Sasa si naikumbuka la siwezi kuiongea so.
Okay. Okay. Yes, ni kumbukumbu gani unayo kwenye kichwa chako endapo ukija kusikia au kuona unamkumbuka Sosi Production?
Yaani kumbukumbu nilionayo kwenye kichwa changu.
Kwamba iwe ni nyimbo, iwe ni movie, iwe ni nini, iwe ni chochote kile ukikikumbuka, ukikiona unamkumbuka na Sosi Production.
Mimi nakumbuka, yani hichi kitu huwaga nakikumbuka kila mara. Kuna siku moja niliwahi kuongea mgahawa na Sosi mwenyewe.
Okay. Ndio.
Tukashika picha, tulikuwa tunakula, tukashika picha.
Okay.
Tukamaliza kula, nilikuwa mimi, Aristoni, Sosi, sio na Dozi yule.
Ndio. Ndio.
Hiyo kumbukumbu nilipostiki kwenye Facebook page yangu mpaka leo ipo.
Yes.
Yaani kila nikiona hiyo picha nakumbuka kabisa kwamba mwanangu sana huyo.
Bwana, yes. Kabla ya taarifa za kifo ni lini ilikuwa ni mwisho kuongea na Sosi kwenye simu?
Kwenye simu tuna muda tuongee, tulikuwa tujachat kwa sababu nakumbuka ni kama wiki 2 hivi, kwa sababu nilisikia kwamba ameenda Burundi.
Ndio. Ndio.
Sasa nikafikiri labda kule Burundi hajarudi.
Ndio.
Ndio kitu kingine ambacho kilinishtua jana, umeona? Alipoenda Burundi basi Yeye akawa yupo busy, kuna mambo yake, unajua producer hawezi kumsumbua kila mara. Mimi pia nikawa nipo busy huko. Kwa hiyo ni kama wiki 2 hatujaongea mimi na Sosi. Yeah.
Pole sana kwa taarifa. Na swali ya mwisho ambayo hii itakuwa ni kumbukumbu hata kwa mtazamaji wetu wa KASACO. Ni kitu gani bora alichokufanyia Sosi, iwe ndani ya studio or nje ya studio?
Kitu bora alichonifanyia Sosi ni alini offer nyimbo kama tatu kwenye show yangu mimi.
Ndio.
Aliwaahidi watu kwamba jamaa kutokana na bidii zake na anavyojituma, ninamu offer nyimbo tatu, atarekodi bure na nyimbo hizo nirekodi bure bila kulipa chochote.
Ndio. Ndio. Sure.
Yaani aliahidi mbele za watu na akatekeleza.
Okay.
Ya, lakini pia kuna kitu nilikuwa nimekiandaa kwa ajili ya malegend wote ambao wametusaidia hapa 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 nyumbani.
Ndio.
Kuanzia madirector pamoja na maproducers. Hicho kitu basi yeye kashaondoka, siwezi kukifanya tena kwa sababu kashaondoka na sasa haina hata haja ya kukiongea, basi nitakikamilisha kwa wale ambao watakaobaki.
Ndio.
Kwa sababu nakumbuka kuna maproducer ambao ni malegend.
Ndio. Ndio.
Producer legend aliyebaki alikuwa amebaki ni Sosi.
Ndio.
Lakini pia madirector malegend wapo na watu wanawajua, akiwemo Donat ni mmoja kati ya director ambaye ni legend ambaye anatakiwa kupewa heshima yake.
Ndio.
Kwa kati hao watu nilikuwa nimesha wasilisha hilo swala kwa mmoja kati ya madogo zangu ambao ni wa msingi sana, akiwemo Monitor, akiwemo na Dan Brown.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tulikuwa wote kwenye sehemu moja, walikuwa nyumbani kwangu kuja kunitembelea, nikawa nimewaambia kwamba mimi nina kitu ambacho nataka niwafanyia watu.
Ndio.
Wanasema da brother, utakuwa umefanya jambo la msingi sana kama kweli unakumbuka watu. Nikamwambia mimi kuna event naandaa, nitakuja kuwafanyia surprise watu na sitowaambia sasa hivi. Lakini ngoja tu niliongea kwa sababu haina hata haja ya kuficha, kwa sababu kashaondoka yeye, basi atakayebaki Donat nitamfanyia.
Hakuna namna.
Yeah.
Yes, ukipata nafasi ya kuongea neno moja kwake Sosi Production ikiwa yuko hai ungemwambia nini?
Nilimwambia nampenda sana, namjali sana na rafiki yangu tu.
Okay.
Yaani yeye mwenyewe anajua hata bila kumwambia. Alikuwa anajua hivyo ya.
Yeah, yes.
Mimi na yeye ni familia sana.
Okay. Ndio.
Yeah.
Kwa kitu kama hicho ambacho kimetokea cha Sosi Production kupoteza uhai, unahisi ni funzo kiasi gani kwa wasanii wote hapa kwetu kambini, lakini pia sehemu yoyote ile?
Kwanza kupoteza uhai ni mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Yeah. Mapenzi ya Mungu ni kwamba kilichonisikitisha tu nilivyopata taarifa, niliuliza shida nini, nikaambiwa amefanya ajali ya bodaboda.
Ndio.
Akaniambia kwamba bodaboda alikuwa yupo spidi sana. Kile kitendo kinalaaniwa sana na serikali cha kupeleka vyombo vya moto spidi sana.
Ndio. Yes.
Lakini pia mimi mwenyewe jana nilianza kulaani, huwaga kwanza nalaani, lakini pia jana nilaani sana hicho kitendo cha yaani mabodaboda kupeleka vyombo vya moto spidi huku wakiwa na abiria hata wao wenyewe.
Sana. Okay. Sana. Yes. Ndio.
Ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha ajali. Spidi, iwe gari, ndege, nini, pikipiki, baiskeli.
Yes.
Spidi ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha ajali sana. Kwa hiyo kitu ambacho cha kujifunza ni kwamba wajifunze kutokana na hichi kitu kinachoendelea, kwa sababu tumeshapata taarifa nyingi sana za ajali za watu, za ndugu zetu wanatutoka ambao tunawapenda wenyewe, kisa tu spidi zao ambazo hazina hata msingi.
Yes. Ready. Ndio.
Yeah. Kwa ndio hivyo.
Yes, shukrani sana brother Dick.
Asante.
Okay. Bana, Ishara Update nilikuwa na brother Dick, mmoja kati ya magoat ambao tunao hapa kwetu kambini Nyarugusu. Wamekuwa wakifanya vizuri sana katika tasnia ya muziki. Ameongea machache, ameongea kidogo kuhusu kile ambacho walikuwa kikiishi na Sosi Production. Naendelea kukuletea update zingine. Bana, ni katika kile nilichokuambia ni kuingiza sauti kwenda kumwezi moja kati ya nguli ambao tumempoteza hapa kwetu kambini Nyarugusu ni Sosi Production. Leo niko na Rabi K anakwenda kutuambia machache na namna gani aliishi na Sosi Production. Kaka, pole kwanza.
Asante sana.
Yes, habari ya msiba ulipata ukiwa wapi?
Kwanza mimi habari ya msiba nilipata nikiwa natoka kuswali.
Okay.
Kwa hiyo nilivyopata mara ya kwanza sikuamini, lakini nilikuja kuamini ilikuwa saa 2 za usiku.
Okay. Okay.
Baada ya kuona mambo yana trend trend, nikasema hii ni kweli.
Guys, baada ya kupata habari na kujihakikishia kwamba ni kweli, ni hatua gani nyingine uliichukua?
Yeah. Kiukweli niliishiwa nguvu kwa sababu Sosi hapajaisha wiki mimi nimefanya kazi naye, afu yeye ndo alikuwa na mixi.
Okay. Okay.
Alikuwa na mixi kazi yangu na nikaipata nikaiposti, afu kwenye hiyo kazi niliyokuwa natengeneza hata yeye mwenyewe alinisaidia idea nyingi sana kwenye ile ngoma, kwa sababu ilikuwa ngoma ya kusifu nchi.
Ndio. Nyingi sana.
Ya, mimi ni Mrundi, unaona.
Okay.
Ya, nikaimbia ya nchi yangu ya Burundi. Sasa yeye alinisaidia kwa sababu sote si kabila moja vile, ya akanisaidia saidia.
Yes, vitu hizo. Ndio.
Kwa hiyo mimi yani nilishikwa na baridi bonge la baridi kabisa.
Sana.
Mpaka sasa sijaamini, mpaka nishuhudie.
Yes. Okay.
Yeah.
Sosi alikuwa ni mtu wa namna gani mkiwa studio?
Kwanza Sosi mtu pisi sana.
Ndio.
Pisi sana.
Ndio.
Afu ni mtu mwenye anahitaji msanii akiwa na perform kwenye mic,
Okay. Ndio. Ndio.
awe stable Na aweze.
Ndio.
Ndio maana unakutana alikuwa anatupeleka vizuri.
Ndio.
Anatupeleka vizuri ili kuweza vizuri yani.
Ndio.
Yeah.
Kuachana na maisha ya mziki, lakini pia maisha ya kukutana studio. Ni maisha gani mengine mlikuwa mkiishi na Sosi Production kwenye ile real life, yani maisha tu yale ya kawaida?
Familia.
Okay.
Yeah, tulikuwa tunaishi kifamilia kabisa kwa sababu hata nikiwa kule, nikiwa kwenye pikipiki, yeye anapita kwenye, akiwa kwenye miguu au mimi nikiwa kwenye miguu tukionana, lazima nipepee mkono kwa sababu tuliishi kifamilia.
Sawa. Familia.
Brother, brother, sawa mimi alikuwa ananiita jina moja. Yani Barada.
Barada.
Barada, Barada, Barada. So hicho kitu nitamkumbukia sana kwa sababu
Yeah, so sad.
Hatari sana.
Yes, ni mliishi familia kwa sababu ya kikabila, cause kabila moja, au ni ndo tabia yake kuishi familia na watu?
Kwanza yeye tumeishi naye, alikuwa hajui kama mimi ni Mrundi.
Oh, sure.
Alikuja majuzi majuzi kati hapo kwenye nilikuwa nimetengeneza nyimbo yangu inaitwa Why.
Ndio.
Kwake ndo akajua kama mimi ni Mrundi.
Ndio.
Yeah.
Pole sana, pole sana kwa kumpoteza Sosi. Ukipata nafasi ya kuongea neno moja kwa ajili ya Sosi Production, iwe yuko hai, umwambie neno moja tu, ungemwambia neno gani?
Si tupo nyuma.
Tupo nyuma.
Safari njema na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Okay.
Si tupo nyuma.
Yes.
Kubwa tu ametuachia majonzi.
Sana. Yes. Ili ni fundisho gani kwa wasanii, kwa sababu amefariki kifo kibaya sana, ajali, then nasikia amepasuka kichwa, damu inavujikia ndani. Unahisi ni fundisho gani kwa wasanii lakini pia jamii yote ya hapa kwetu Kambeni?
Fundisho ambayo lipo hapo ndio ile yenyewe nakwambia, kwanza ishi na watu vizuri.
Ndio.
Unaona, kwa sababu hujui muda wala saa.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Hujui muda wala saa, na ukiishi na watu vizuri, kama unaona mafuriko ya wasanii wengi wamekuja hapa, ma producers, ma waandishi wa habari, ni kwa sababu kulingana na alivyokuwa anaishi na watu.
Ndio. Ndio.
Wangelikuwa anaishi na watu vibaya, sidhani kama kuna mwenye angekuja hapa.
Ndio.
Yeah. Sawa, kwa hiyo tuishi na watu vizuri, wenzangu wasanii tusapotiane, tusiwe tunasubiri tu kifo kikifika afu ndio ende kumsapoti Yeah.
Ndio. Mwenzako. Sure. Yes brother, asante sana kwa muda wako.
KASACO TV, we make it happen.